Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Inawezekana kibinadamu huwa tunakosea wakati mwingine, lakini hata kama kwa namna ambavyo mimi nataniwa, nadhihakiwa, natusiwa, hata kama ingetokea kwa bahati mbaya labda nimegusa kitu ambacho sicho, ni very unfair kufikiria kuchukua hatua kwa namna ambavyo, yani sasa hivi kwa mfano, mimi nikupe mfano mdogo. Jana tumecheza Simba na Azam, tumedraw, hawajafungwa. Hebu angalia page za washabiki wao, angalia page za wafuasi wao, zote ni Haji, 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 na dhihaka nyingine tu ni kesi za madai, ni criminal kabisa. Lakini sijapata hata kufikiria kumshtaki mtu kwa sababu ya mambo ya mpira, hata akikosea namna gani. Shakosewa sana wakati mwingine na baadhi ya viongozi wao kwa matusi ya nguoni, hata kufikiria kumshtaki mtu siwezi. Lakini majuzi tu kwenye official page yao kwenye mechi ya kwanza ya Simba na Yanga msimu huu, wamechukua logo yetu wameweka katika kala zao. That's purely defamation. Hatukufikia hata kufikiria, hatukufikiria. Sababu unajua hizi club kwa nini zipo? Hizi clubs hazikuundwa kwa minajili yoyote, ni burudani tu ziliundwa. Ndio maana baadhi ya malengo makubwa makubwa tunataka sasa hivi yanakuwa changamoto nyingi, kwa sababu watu wengi hawajui msingi wa kuanzisha clubs hizi ni burudani. Mimi kwa status yangu, kwa maarifa niliyopewa shuleni na wazazi wangu na jamii ya Watanzania, huwa kusema msore kwangu ni jambo dogo sana. Inatosha kusema kwamba mimi naweza nikasema msore, haina shida sana. Lakini kinachonikera ni ule ubinafsi ambao baadhi ya viongozi tunao.
Kama ulivyosikia hapo ni sauti ya msemaji wa klabu ya soka ya Simba anayefahamika kwa jina la Haji Manara de la Boss, mzee wa kukera, ameweza kuomba samani kwa uongozi wa Yanga kwa kitendo ambacho alikifanya, lakini kwa upande mwingine ameweza kusisitiza kwamba utani wa Simba na Yanga upo na utani huo utaendelea kuwepo. Lakini kwa upande mwingine ameweza kusema kwamba tokea amefunzwa akiwa mtoto basi ni kuomba samani, na ameweza kusema sorry kutokana na issue ile Yanga ambayo walikuwa wakisema kwamba ameidhihaki timu ya soka ya Yanga na kuchafua logo ya Yanga baada ya kuandika Visit Kidimbwi katika jezi za timu ya soka ya Yanga, na kulikuwa na story ikisema kwamba huenda Haji Manara angeshtakiwa na klabu ya Yanga, ambapo Manara alisema kwamba siku ya Jumatatu, yani siku ya Jumatatu tarehe 8 wangekutana mahakamani. Na sasa tunaona kwa upande mwingine story hiyo haikutrendi sana kuhusu issue ya Haji Manara kwenda mahakamani. Na sasa Manara ye mwenyewe kupitia story ambayo tumekuletea siku ya leo, ni Manara ameweza kufunguka na kuomba msamaha kwa timu ya soka ya Yanga, kama amewakwaza, kama ameweza kuwaboa, kama ameweza kuwachafulia logo zao, basi Manara ameweza kusema I'm sorry, akimaanisha samahani, ili maisha mengine yaendelee. Kwa upande mwingine, huenda vitu hivi vimeweza kumstress sana Manara mpaka kufikia kuomba msamaha, si kitu cha masiara kabisa. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako kutokana na ishu ya Haji Manara kujishusha mbele ya klabu ya soka ya Yanga na kuomba msamaha. Wewe unaongelea vipi Manara kuomba msamaha? Kwa sababu Manara ni mmoja kati ya wasemaji ambao wana mbwembwe sana. Leo hii ameweza kujishusha na kuomba msamaha mbele ya halaiki kwamba anataka asamehewe kwa kile ambacho amekifanya, kwa sababu huenda Yanga wangemshtaki kutokana na ishu ya kuchafua logo yao, kwa sababu tunashuhudia aliweza kuposti picha ikionyesha Visit Kidimbwi katika jezi za Yanga, na kwa upande wake akaendelea kujitetea na kusema kwamba mbona Yanga kupitia majarida yao walishia kumposti Clatous Chama, bila kusahau Yanga waliweza kuiposti logo ya Simba kwenye akaunti yao kwenye dabi ya Simba ikiwa na rangi nyekundu. Kwa hiyo tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi sakata la Haji Manara kujishusha kwa Yanga na kuomba msamaha? Wewe unaongelea vipi? Asante kwa kuwa nacho. Sisi tunachokusitu ni usiache kusubscribe, kucomment na kulike video hii. Asante, bye bye.